Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kabla ni kawaida hatujaanza darsa, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wenye afya Mwenyezi Mungu awakamilishie afya yao, waliokuwa mbali safarini Mwenyezi Mungu awarudishe salama, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walovundikiwa Mwenyezi Mungu awaungeunge, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie walipe madeni yao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana na kushikana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Leo mada hii nimewahi kuizungumzia lakini sikuwahi kuimaliza, nikaona niiendeleze tena mbele. Na mada yenyewe ni namna gani au ni mambo gani ambao kwamba yatakupa wewe mwanadamu uweze kuishi kwa kufaulu katika maisha ya ulimwenguni. Kila mmoja ukimuuliza kwa nini wafanya jambo fulani, pengine itakuwa kwa mwenye busara na mwenye akili akwambia natafuta kufanikiwa, natafuta kufaulu. Je, ni mambo gani ambayo kwamba yatakusaidia wewe mwanadamu uishi hali ya kujua kwamba wewe umefaulu katika maisha yako? Tulieleza jambo la kwanza, tulieleza mambo mawili, nayo ni mambo takriban 30. Mwanzo ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu asomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowata kuishi na dhiki. Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka. Ikiwa wewe utaata kuisoma Qur'ani kwa namna itakiwavyo, kuifuata Qur'ani namna itakiwavyo, basi wewe fa inna lahu ma'ishatan lanka, utapata maisha yenye dhiki. Na huwezi kuwa wewe utasoma Qur'ani namna itakiwavyo ila uwe wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu haitoshi kuwa wewe wasoma Qur'ani peke yake. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema rubba tali alquran wal quranu yal'anu, yaweza mtu kuwa yasoma Qur'ani na Qur'ani ikawa yamlani, namna anavyoisoma na namna mambo anavyoyafanya ni kinyume na alivyoyasoma ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo haitoshi kuwa wewe waisoma, lakini waifuata yaliyomo ndani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni takwa Allah. Hakuna kitu kitakachokukupa wewe kufaulu kama kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam anna man ittaqallaha asha qawiyan wa sara fi biladillahi amina. Yoyote atakaye kumwogopa Mwenyezi Mungu huishi hali ya kuwa na nguvu na ule uchaji wake wa Mwenyezi Mungu. Wasara fi biladillahi amina, akatembea katika miji ya Mwenyezi Mungu haogopi kitu chochote, haogopi kwa sababu yeye wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman dayya taqwa wa ahmala amraha taghashathu fil uqba fununu nadamati. Waman dayya taqwa wa ahmala amrahu, na atakayekuipoteza takwa ikawa hakushikamana na takwa, wa dayya amrahu, na akawa amelipoteza lile jambo la maamrisho ya takwa. Takwa ni ibara an imtithali awamirillah wa ijtinabi nawahihi, kushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepukana na makatazo. Yoyote ambaye kwamba hatoshikamana Na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hatoepukamana na makatazo ya Mwenyezi Mungu, taghashathu fil uqba fununu nadamati, itamfinika yeye, yatampata yeye mwisho wa kwisha sampuli tofauti tofauti, aina tofauti tofauti ya majuto. Lazima atajuta, ikiwa hakutojuta hapa duniani, lakini atakwenda kujuta akhira. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutahadharisha akatwambia, ya hasratan ala alibadi, e masikitiko ni kwa wale waja, ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahziun, hawamjii wao mtume yoyote ila humtezea. Hawa ndio watakuwa na masikitiko, wakiambiwa maamrisho ya mtume wowote wao huona ni huzwa, huona ni upuzi, huona ndhihaka. Mwishowe watakuja wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atakaokuuma yule aliyokuwa akidhulumu hakufanya yale yatakiwao, akiuma mdomo wake, akiuma mkono wake, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani kama nilikuwa nayafuata yale aliyoyasema mtumi, natamani ingekuwa njia yangu ndio njia ile ile aliyokuja nayo mtumi. Ya wailata, e maangamivu yangu, e masikitiko yangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani kama sikushikamana urafiki na mtu fulani, natamani kama alikuwa siwasikilizi na watu fulani, ningekuwa namsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yoyote asosikiliza, yoyote asofuata alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwapata hasara hapa duniani na kesho akhira ndio hasara kubwa. Kadhalika jambo la pili, na hii ni mada ndefu, lakini tunataka tuende haya mengine, hii nishaelezea, ukirudi wewe nyuma katika mada zangu utaipata. La pili, imla qalbaka bimahabbati llah wa rasulillah, yatakiwa umpende Mwenyezi Mungu na umpende Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iwe hakuna kitu unachokipenda katika maisha yako kama kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpende Mwenyezi Mungu, walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mwenyezi Mungu asema wale wenye imani huwa ashaddu hubban lillah, mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa sana, hayana mfano. Jambo lolote wakiaridhiwa, jambo lolote wakielezwa, jambo lolote wakioneshwa, hulipima hili la kubaliana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Likiwa halikubaliani huwa hawana haja nalo, sababu wao ashaddu hubban lillah, wampenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahaba ya Mwenyezi Mungu yakiingia kisawasawa, ikawa wewe wampenda Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote, huwa jambo lolote huwezi kulifanya mpaka uliitie katika mizani ya aloiweka yeye Mwenyezi Mungu. Hili jambo la kubaliana katika mizani aloiweka Allah Jalla Jalalu, ikiwa halikubaliani hulitaki jambo hilo, hata kama lina faida, hata kama litakupa maisha bora ambao kwamba wewe wayaona ni maisha bora, lakini wajua hakika maadamu ndani yake hakuna radhi za Mwenyezi Mungu, maadamu ndani yake kuna hasira za Mwenyezi Mungu, hili wallahi sina haja nalo. Na ndio kaona masahaba walikita ladha za adhabu, lakini wakijua kwamba wao huku wapata raha katika radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilali aliulizwa, kwa nini wewe ulivuliwa nguo katika siku za jua kwenye ardhu batha, ardhi ya mawe ya majabali, ukawa umewekwa wakati wa mchana, na wewe huku hata hulalamiki, wasema ahadun ahad, ahadun ahad, yuamtaja Mwenyezi Mungu. Asema lile jina la Mwenyezi Mungu ladha yake ilotangamana na moyo wangu, nilikuwa sioni ile adhabu inayoadhibiwa moyo, roho ilikuwa ya starehe kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu, ahadun ahad, ahadun ahad. Nini? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mapenzi hufanya kitu cha maajabu, lakini asojua mapenzi ya Mungu na ya Mtume hushangaa akielezewa habari ya wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini akielezewa mapenzi ya kina Alfu Lela wa Lela, kina Lela Majununi, kwamba hasikii mvua, Hasikii jua, hasikii njaa, hasikii kiu, hasikii nyota, hasikii maradhi. Sema huyo alikuwa apenda kweli. Kumpenda mwanamke, kupenda mali, kupenda jaha, watu hawaoni tabu. Lakini ukielezewa watu kwamba wamefanya kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salala, nyinyi mmezidi. Angalieni watakao dunia. Karibuni tulikuwa na kipindi cha siasa, watu walikuwa hawalali masiku mitana, leo huku kesho huku, nini wataka, wakitafuta cheo cha duniani. Hakistahiki mtu kutafuta cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asilale masiku yote. Ndio hata Rabiatul Adawiya alikuwa na maneno mazuri akiyasema, ya habibal qulubi anta alhabibu, e mpenzi wa moyo, akimkhutubu Mwenyezi Mungu akimwambia, e mpenzi wa moyo, anta alhabibu, wewe ndiye kipenzi cha dhati, anta unsi wa anta minni qaribu, wewe ndio kipumbazi changu na wewe kwangu mimi uko karibu zaidi. Ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqmin fa ni'ma tabibu, e tabibu ambaye kwamba yatadawa hupata mapozo kila mwenye maradhi, ikiwa yeye atamtaja yeye, ikiwa yeye atafungamana na yeye, lazima atapata dawa. Fa ni'ma tabibu, neema tabibu ni yeye Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhu suqmin fa ni'ma tabibu. Talaa ash-shamsu man ahabba bilailin, sema jua limetoka, waliopenda usiku hakuna tena, jua limetoka. Fastanarat fama talaha ghurubu, limeng'ara, utaona kwamba halitozama tena. Sema wale wapenda usiku kufanya ibada, jua limetoka, utaliona halitozama tena. Lakini wa idha ma al-lailu asbalat sitran talaa ash-shamsu man ahabba bilailin wastanarat fama talaha ghurubu inna shamsa an-nahari taghrubu bilailin, jua la mtana usiku huzama. Wa shumusul qulubi laysat taghibu, ama jua lilioko ndani ya moyo ling'arishalo nyoyo halina time. Hili jua hili lina time, latoka saa fulani likazama saa fulani, lakini mwangaza, nuru ya Mwenyezi Mungu haina time. Ikisha kuingia moyoni mwako, moyo wako saa zote huwa uko kwenye mwangaza. Ikiwa wewe umezoea mwangaza wa jua, akwambia basi mwangaza wa jua una limit. Ikiwa wewe wataka nurullah, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndiyo nuru ya dhati ambayo kwamba fama talaha ghurubu, haiwezi kuzama, haipotei, haina time kusema jua leo hakuna, leo kuna mvua. Nuru ya Mwenyezi Mungu haina kuzama, haina kupotea, haina kupungua. Inna shamsa nahari taghrubu bilailin wa shumusul qulubi laysat taghibu wa idha ma al-lailu asbalat sitran, na usiku ukileta kiza chake, fa ila rabbiha tahinnu alqulubu, kwa Mola wake hizi nyoyo hufanya kite. Sasa ni wakati wake kufurahi. Umeingia usiku, wakati wa kuzungumza na Mola wetu, wakati wa kufanya tahajjudi, wakati wa kuleta istighfari, wakati wa kuzungumza na Allah ana kwa ana, kwa sababu kila usiku kama katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu huteremka katika uwingu wa dunia akawa yuwauliza, hal min mustaghfirin, kuna atakaye kusamehewa? Hal min taibin, kuna atakaye toba kutaka msamaha? Naambia la ya Allah, la ya Rabbi, sisi kuangalia sinema, la ya Rabbi, sita kuangalia zipindi, la ya Rabbi, sita kuangalia mipira. Allah kila siku. Na usiku wa Ijumaa ushuka mapema zaidi, ofa hiyo, shuka mapema zaidi. Hal min taibi, hal min mustaghfirin, hal min talibi haja, kuna mwenye shida yoyote? Wewe wapanga kesho mapema nitakwenda kuonana na fulani nini na nina matatizo fulani. Mungu akwambia usiku, mwambie yeye, ya Rabbi, mimi nina matatizo fulani. Uangalie, hal min talibi haja fa uqdiya la, fa aqdiya la, kuna mwenye haja yote nimkidhie? Au Mungu hawezi, awezao ni fulani na allan. Kwa hiyo asema usiku ukiingia usiku, khalas, zile nyoyo zipendao kuzungumza na Mola wake huona raha, hufurahi. Hata yasemekana kwamba kuna bwana aliulizwa akasema, Kitu gani wewe katika maisha kilikuwa kikukupa dhiki? Akasema kukiadhiniwa alfajiri. Sikuwa iwaitukia alfajiri, lakini asema ile period ilikuwa mimi na Mola bila ya, yani ni time ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuwakuuliza na wewe wamjibu, ishakwisha. Sasa ile alfajiri ikitokea, khalas, hakuna tena ofa ile. Anasema mimi hakuna kitu miaka 40 kimenitia dhiki kama kutokea alfajiri. Manake siku zote yeye usiku ukiingia ukaa na Mola wake. Akazungumza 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 mpaka alfajiri ikiingia alfajiri, khalas, ofa ufungwa. Na ndio katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kadhaba man yad'i mahabbati, ni mrongo asema wanipenda. Wa idha janna alayhi laylu nama, usiku ukiingia yuwalala. Mrongo huyo. Kila siku basi wewe usiku walala. Alaysa kullu muhibbin yuhibbu an yakhluwa ma habibihi, jamanini, si kila mpenzi apenda kuwa private na mpenzi wake? Wewe mbona wanipenda mimi, hutaki usiku kuwa na mimi? Hata usiku mmoja kwa wiki basi usemi leo mimi usiku hunu mimi na Mola wangu. Haya ndiyo mahaba yanavyofanya. Salahuddin al-Ayyubi wakati alipoiftahi Baitul Muqaddas, usiku alipita akaona baadhi ya maaskari wameinuka kuswali tahajjud. Alisema maneno haya akasema, la usbu'un kahadhihi ahabu ilayya min mi'ati faris, kidole kimoja cha mtu kama huyu ambaye kwamba yuainuka usiku kuzungumza na Mola wake, mimi nakithamini zaidi kuliko kuwa na watumia wenye farasi. Manake zamani kwenye vita mtu akiwa na farasi ni kama sasa kuwa na kifaru au kuwa na ndege, manake ndio chombo lilikuwa hatari cha kumaliza. Asema mimi nathamini kidole ambacho chainuka usiku kikamtaja Mola wake, hiyo mtu huyo mimi kwangu ni bora kuliko mtu kunipa watu ambao kwamba wao watajiandaa mahodari wa farasi, lakini si mahodari wa kutaja na kumtaja Mwenyezi Mungu usiku Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahaba ya Mwenyezi Mungu, jaza moyo wako kumpenda Mwenyezi Mungu, na kumpenda Mwenyezi Mungu ni kuyapenda mambo yake. Uipende swala, upende msikiti, upende Qur'ani, upende kumtaja. Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, mwenye ukipenda kitu hukitaja sana. Wewe wampenda Mwenyezi Mungu, huna hata dhikri yake hata moja, huna hata dhikri angalau kwa uchache siku moja useme una la ilaha illallah angalau mara 30, huna dhikri yoyote. Kisha kweli utakuwa wewe wampenda? Mwenye kukipenda kitu hukitaja sana, basi wewe ngataja japokuwa kwa kidogo. Na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuzipenda sunna zake, ni kupenda tabia zake, ni kuipamba na sunna zake, ni kuzitaja sana sunna zake, ni kutaja sana tabia zake. Kuzitaja na kuzifanya haina maana wewe utakuwa umekaa wataja tu na huna lolote ulifanyalo. La, wapenda kuswali dhuha, wapenda kuswali witri, wapenda kuswali tahajjudi, wapenda kuswali qablia, wapenda kuswali baadia, wapenda kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haswa siku ya Ijumaa na usiku wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia tukithirishe kumswalia usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa. Swalie, swalie kwa wewe wampenda, mtaje kwa wewe wampenda, na ushikamane na sunna zake. Kadhalika, baada ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kupenda Mtume swalla sallam, thumma mahabbatu walidaika, uwapende wazazi wako. Hakuna kitu ambacho kwamba kitakusaidia uishi maisha mazuri kama kuwapenda wazazi na kuwaheshimu. Waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, uwaheshimu wazazi. Matatizo leo yaliyoko ni watu hawajui kuwaheshimu wazazi wao na watu kupenda kuwa mbali na wazazi wao. Mwenyezi Mungu asema imma yablughanna indaka alkibara, wafike kwako wewe hali ya kuwa ni wazee, sio wazeekee kwao, wazeekee kwako.
Mungu amesema wazeekee kwetu wazee. Ajabu leo wazee huzeeka kwao, na mtu akitaka kuoa mwambia ma nikukodishie, ba nikukodishie. Ilikuwa ataka baba nakodisha ndo kae na mimi, mama nakodisha ndo kae na mimi. Ewa. Lakini sasa kuna na tatizo lingine, mke naye atakubali? Wake wa siku hizi nao pia kwambia bwana, ukiishi na wazazi balaa huanza hapo. Kwa nini zianze balaa? Kwani wewe huna wazazi? Waheshimu kama wazazi wako. Ajabu. Na jana niliwahi kueleza masala yakawapa watu mushkili mkubwa sana, nilipowaambia mke analazimu zaidi, hulazimu zaidi majukumu kuliko wazazi. Watu hawajui namna ya kutofautisha, kuna heshima na majukumu. Majukumu yani kumlisha, kumvisha, kumtafutia mahala. Mke utangulizwa kuliko baba na mama. Sasa wao waona mimi nimesema mke ni bora. Hii masala bora ni tofauti. Wajua ubora na kuwajibika ni kitu tofauti. Ubora na kuwajibika ni vitu tofauti. Yaweza mtu kuwa si bora lakini lazima uwajibike kumfanyia. Mathalan, mtu mzazi wake si Muislamu, mbora huyo, lakini lazima umlishe. Si Muislamu, la, mzazi wako. Lakini sasa tuseme wewe mzazi wako si Muislamu, mzazi wangu mimi ni Muislamu, utamlisha mzazi wangu? Wala, mlishe mzazi wako. Sasa ubora ni kitu tofauti, mzazi wangu na mzazi wako, bora nani? Wangu ni Muislamu, wako si Muislamu, wangu ni bora. Lakini la, masala ya ubora ni tofauti na masala ya kuwajibika ni tofauti. Kuwajibika ni kwamba huyu mke, mimi nilipokwenda kumuoa mke wangu ilikuwa akilishwa kwao, akiveshwa kwao, akilalishwa kwao. Nilipomtukua kwangu, nimekubali yeye anitui mimi, amewekewa majukumu sasa, asitoke hata kwenda kwao, lazima kwa amri yangu. Asiwaruhusu wa kwao kuja, lazima amri yangu. Na mimi nikaambiwa na wewe hakikisha usimuache na njaa. Sasa mimi nikiwa nina chakula, chakula kile mfahamu ni vizuri, chakula kile ima kinishibishe mimi na mke wangu, mimi na mtu mmoja, mimi na mtu mmoja, yaani chakula kiasi cha watu wawili tu, tuseme nusu bofulo. Maana nusu bofulo wengine hata si mmoja, wengine huila bofulo nzima pweke, lakini tufaradhie nusu bofulo watu wawili. Sasa nusu bofulo hiyo, je, nile mimi na mke wangu au nile mimi na mamangu? Tamwambia mama, samahani, ama mimi nitaata changu nimpe mama, hiyo ni khiari yangu, lakini sifai mimi nimwambie mke wangu, mke wangu samahani, mama hana chakula, nitampekea yeye mpaka aridhie. Lakini mwanzo lazima nimwangalie mke wangu kabla kumwangalia mamangu. Hii ndio dini ilivyopanga. Na niwape mfano mwingine. Kwanza watu watakawaelewe kitu kimoja. Sikuwa kila mzazi ni lazima mtoto amwangalie, la. Si kila, ifahamike vizuri hapo. Haikuwekwa ni moja kwa moja tu, maadamu babako lazima umlishe. Mathalan, babangu ana kazi yake, babangu ana pesa zake, mamangu ana kazi yake, mamangu ana pesa zake. Ulazima wao kumlisha mimi ulitoka kwa nani? Mwambie mama yeye aweke benki, mimi zangu ndo nimlishe. Hakuna hiyo, hakuna hii katika sharia. Mama yeye anao dakhli shaharia na anazo pesa, aweza kujilisha. Aseme ah, mwanangu hizi nitakuweka akiba, wewe lisha wewe. La, hainilazimu mimi kumlisha, hata kama na mimi nina uwezo. Yeye anao uwezo, hana? Anao. Mtoto hulazimu kuwalisha wazazi wake wakati ikiwa wazazi hawana, yani ni fukara muhtajina, ni mafukara na wahitajia kulishwa. Na mtoto ni musir, anaoweza, musir anaoweza wa kuwalisha, tutamwambia ni lazima. Umefahamu hapa vizuri? Mtoto ni lazima Halazimiwi yani kumlisha mzazi wake mpaka zipatikane sharti hii. Ya kwanza, wawe wazazi maskini, hawana uwezo. Ya pili, awe mtoto ni tajiri, anao uwezo. Lao wazazi matajiri na mtoto mtajiri, hakuna lazima. Au kinyume, wazazi maskini na mtoto maskini, hakuna lazima. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri? Narudia tena, sharuti ya mtoto kumlisha wazazi, ya kwanza iwe wazazi ni maskini, hawana uwezo wa kupata chakula. Hii ya kwanza. Ya pili iwe na mtoto mwenyewe anao uwezo wa kufanya nini? Wa kuwalisha. Kwa maana mimi ninayo income ya kuweza kula mimi na kuwalisha wao, lazima niwalishe. Lakini ikiwa mimi sina income, mimi mwenyewe walideni mtuzi kardha, sina madhambi ya kuwa mimi siwezi kuwalisha, mimi mwenyewe siwezi kujilisha, niwalishe kwa nini? Niwape nyama zangu? Kwa hiyo mwanzo wao wawe maskini, pili na mimi niwe nina uwezo. Kinyume, lao wao wanao uwezo, si maskini, hata kama na mimi nina uwezo, si lazima kuwalisha, si lazima. Tufahamiane, sijasema wazazi hawajawa bora. Ubora ni kitu mbali jamanini, tutofautiane. Si lazima pale naweza sasa ile ni ihsani kuwafanyia. Lakini sasa tuje upande wa mke. Je, iwapo mke ni tajiri multimillionaire, mume hana hata ndururu, ni lazima kumlisha? Si lazima? Ni lazima. Tupo mke tajiri wa kupita mpaka, manake ana pesa haziui hata hisabu yake. Mume hana hata ndururu, mwingine hawezi kamwe ndururu, hana hata shilingi, manake hiyo ndururu haijui. Huyu mwanangu ndururu haijui, hana hata shilingi. Je, mume ni lazima? Ni lazima. Atoe wapi? Masala mbali, atatoa wapi? Lakini kuwa ni lazima, ni lazima. Sasa angalia tofauti, angalia ni tofauti jamanini. Huyu mke tajiri, mume maskini, na twamwambia bado ni nini? Ni lazima kufanya nini? Kumwangalia. Huku mama tajiri, mwana tajiri, twamwambia mwana si lazima. Sasa amekuwa mke utangulizwa, hatangulizwi? Lakini watu hawataki kufahamu, oh, hakuna kama mama. Siyasema huko kama mama, hata mimi nasema hakuna kama mama. Na licha kuwa na mke mmoja, hata kama nilikuwa na wake wanne, wote wanne hawezi kumuingia guu la mamangu. Lakini majukumu na heshima ni kitu mbali. Mama hakuna kama yeye, ni kwa kweli mama hakuna kama yeye. Tuje kwenye zaka za fitri. Ramadhani si kila mtu hutoa zaka za fitri. Ikifika Idi si watu hutoa zaka za fitri. We mwanzo utatoa zako wewe, pili mke wako. Mbona mtolee mamako? Si mamako muhimu? Mamako si ni muhimu? Hebu tolea mamako, usimtolee mkeo, utapata madhambi. Hebu mtolee mkeo. Mimi sasa tunene imefika Idi na shilingi 500, zaka zangu 250. Yaani mtu mmoja zaka tukadiria mtu mmoja zaka kutolewa ni ngapi? 250. Mimi nina 500 na nina mke na mama. Nafaa nimtolee nani ile 250 iliyobakia? Ha? Mke na mama mmesamehewa, kwa sababu ni mama asli jukumu ni lake yeye mwanzo. Mama asli jukumu la kutoa zaka ni juu yake yeye, si kwangu. Hana ni mimi. Lakini mke kuanzia mwanzo, hata kama anazo, mke asema wewe una ngapi? 500, mimi ninayo 1000.
Mama, tunataka kutoa zaka za fitri. Mama anazo zake, mama anazo pesa za kutoa zaka za fitri. Je, aweza kunilazimisha mimi lazima unitolee? La, hawezi, hawezi, kwa sababu yeye imemlazimu mama kama mama, si mimi mwanawe, mimi mwanawe, mimi ni mwanawe, yanlazimu ikiwa yeye hana uwezo. Tena niwaambie na kitu kimoja, wengine hawakiui. Mama hana uwezo na baba hana uwezo. Kwenye zaka za fitri hufai kutolea mama kabla ya baba. Mwanzo utamtolea baba. Sasa baba muhimu kushinda mama, lakini ndivyo sharia ilivyopanga. Kwenye zaka za fitri baba ni muhimu kushinda mama. Kwa nini? Kwa sababu mama ni jukumu la nani? La baba. Kuna watu hawataki kufahamu dini. Wao ukisikia umesema, wao huona nkushabikia siasa au nkushabikia sijui jambo gani, mipira au kushabikia masala yaende namna hii. Dini ni dini, lazima ujue kwa nini. Wajua nafakatul qaraba, watu wanahusiana na wewe ni aina mbili, ni ahl na qaraba. Ahli ni mke na watoto, qaraba ni mzazi na ndugu. Nafakatul ahli, chakula cha mke wako wewe kimekulazimu ala tawidhi, ni kwamba ni badali ya yeye kukutui wewe. Chakula wewe kuwalisha wazazi wako lilmuwasa, ni kuwapa kama kuunga zao tu, lakini yule ni kwa sababu yeye amekata kwao akaja kwako, kwa hiyo na wewe badali ya kuwata kule na wewe mlishi. Wazazi wako wamekatawa, familia yako ile. Mke wako si familia yako. Na ndio kaona na yeye akifanya ngwe, akitoka kwenye taa, mke akikukorofisha, kitu cha kwanza chakula cha stop. Yani mke mathalan, mimi na mke tumekosana, Mungu asitujalie nikakosana na mke wangu, nampenda. Yani mtu amekosana na mkewe, sipigi tena mfano mtu amekosana na mkewe, kawaida, si ndio kawaida? Wamekosana tu masala kikawaida, mke ndao zangu kwetu, akitoka na kula hana. Lakini umekosana na wazazi, na wewe una uwezo, na wewe unao uwezo wa kuweza kuwalisha, na wao hawana uwezo. Mwambia basi mama, mimi nenda zangu, nenda, lakini kula lazima awaletee. Umeona? Kwa sababu hii ya mke hupatikana likipatikana hili haliwezi kuondoka, lakini ni second priority. Tumefahamu hapa? Umekosana na mke akatoka kenda zake, si wewe umemtoa yeye akatoka, nenda zako, nenda zangu kwetu. Manake wanawake ndo mara nyingi namna hiyo, au saa ingine sisi wanaume, lakini mimi nakupigia mfano, yeye ametoka au akakutoa. Wengine huishi kwa wake zao, wala si aibu. Ukipata mke akakwambia ndo nioe uishi kwetu, nenda, usiiate nafasi hiyo. Si aibu wewe kuolewa na mwanamke, aibu wewe kuolewa na mwanamume. Lakini kuolewa na mwanamke wala usibabaike. Ukipata mwanamke kama Khadija, iolee babao, usilegeze kamba. Mwanamke amekwambia ndoo mai koko kuni koko, nakutaka wewe tu, usiate nafasi hiyo, na hata huyo hafai. Sasa mwanamke akatoka kwenda zake kwao, sawa, tutamwambia toka, hana kula, hana kula, hana mavazi, ile fusuli nzima. Wajua Kiarabu kuna fusuli arba. Sisi Waswahili tuna kusi na kaskazi, ni mbili tu, si ndio? Lakini kusi imegawanyikana mara mbili na kaskazi nayo imegawanyikana Mara mbili. Kwa hiyo fusuli ni nne. Sasa kwa kawaida mwanamume atakiwa amnunulie mkewe nguo kwa mwaka mara ngapi? Mara nne, basi tosha. Lakini utapata mke huyo, mke kila akienda marikiti ataka kurudi na hata si dera la si robu. Siku hizi si robu tena, kilo nzima. Lilikuwa robo ngaa, sasa imekuwa kilo nzima. Dera la Kisomali la 8,000 9,000. Mama wewe mtaniua wewe, mshahara wote umekwenda kwa Somali. Sasa hana nguo, ile nguo hupomoka, ile fusul saifi nzima. Hata akirudi siku ile ile, madamu alitoka, chakula kitarudi, lakini nguo imeruka. Sasa umekosana na wazazi wao, wazazi wamekukorofisha bila hatia, bila hatia. Manake wanawazimu si wazimu. Mathalan wewe na ndugu yako mmekosana, sawa? Wakikosana saa nyingine wazazi wengine wampenda mmoya, mmoya akawa hapendekezi tena, pengine ule ambaye hapendekezi ndio mzuri. Huna adabu wewe, humuheshimu huyo, ni nini? Ni mdogo wako. Mama, si masala kumuheshimu, mimi nimezungumza naye kwa uzuri, lakini ye toka nenda zako. Haya, wamekutoa. Je, wewe ndio walishao? Utasema hakuna kuwalisha? La, toka, lakini chakula kieti. Sasa jamanini, msiongalie tu tukinena kwamba mke ni muhimu katika majukumu kuliko mama, ukasema kwamba mimi nimemfadhilisha mama, nimemfadhilisha mke kushinda mama. Nimefadhilisha yale majukumu kwa namna yalivyopangiliwa. Yale majukumu namna yalivyopangiliwa, ndio mimi nikawa nasema lazima mwanzo muangalie mke, kisha watoto. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hadithi ilokuya. Haikuja hadithi kuonesha kwamba mke ni bora. Mke huangaliwa mwanzo. Ya Rasulullah, indi dinar, mimi nina dinari moja, nifanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, kwanza kula wewe, nayo nyingine mpe mke wako, nayo nyingine mpe mtoto wako, nayo nyingine mpe wazee wako. Mtume alikuwa hajui kama wazee ni bora kushinda mke. Mmoja ukwambia lakini ni sadaka. Sadaka hapa imekusudiwa kwamba asli wewe chochote umlishacho mke wako ni sadaka, kwa sababu Mtume swalla sallam asema hatta ma taj'aluhu fi fi imra'ataka, hata kile ukijaliacho katika mdomo wa mke wako waandikiwa ni sadaka. Wewe usione ikitajwa sadaka ukaona sicho chakula. Kuna wengine hili neno la sadaka hapa ndo limewapoteza. La, wewe kwani walishapo wazazi wako waona si sadaka? Alokuambia nani? Na ndio Mtume swalla sallam akasema as-sadaqatu ala almiskini sadaqa, sadaka ukiwapa maskini huandikwa ni sadaka. Wa hiya ala dhi qaraba, ama ile sadaka ukiwapa jamaa zako sadaqatan wasila, huandikiwa ni sadaka na ni kuunga zao. Sasa wewe kile kilima cha sadaka ukasema si chakula hicho ni sadaka. Hey, chakula ni kipi na sadaka ni kipi? Mtume asema hatta ma taj'alu fi fi imratak, kile ukijaliacho kwenye mdomo wa mke wako huandikiwa ni sadaka. Kwa hiyo kumlisha mke ni first priority kuliko kuwalisha wazazi, na si muhimu wewe ukubali, lakini ndio sharia inavyosema. Na mimi sijasema kwamba mke ni bora, mke ni la, mke ni majukumu zaidi kuliko wazazi. Mke ni majukumu. Masala ya kumkosea sasa, ukimkosea mke na ukikosea wazazi, haya masala mbali. Ukikosea wazazi madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko kumkosea mke, lakini tutakwambia kisharia procedure, si ndio mnaita procedure za kufuatwa. Mwanzo anza ule wewe kile ambacho kwamba wewe utakula wewe, sacrifice umpe mamako, lakini cha mke wako seme mke wangu, mke nitapata badali, mama sipati badali. Kama wataka hakuna kama mama, subiri peponi ukaoe huko. Si wampenda mno mamako, sioe hapo. Lakini wewe wataka uoe ustarehe, ho mamako akukamilishie basi mingine. Mke ni mke, mke ana haki zake, mke ana haki zake. Kwa hiyo lazima tutofautishe baadhi ya mambo, baadhi ya matukio. Wakati tunaposema jambo, Nataka watu zengine waketi walipime mwanzo, walifikirie hili limekusudiwa, sije tu ukalepuka, haiwezekani. Itakuwaje bwana, mama mke ashinde mama? Nani kama mama? Hakuna kweli kama mama. Mbona unataka kuoe? Kwa hiyo mama ana cheo chake na mke ana majukumu. Si masala ya cheo, hata kufanana hawafanani, lakini masala tukija katika masala ni majukumu, responsibility. Mama ana responsibility zake na mke ana responsibility zake, lakini she's the one ambaye kwamba afaa kupewa first priority kuliko wazazi upande wa maangalizi ya kula. Na mimi nimetoa mifano iliyokuwa hai. Mama, mke akiwa tajiri, mume akiwa maskini, bado responsibility ya kumwangalia ni yeye. Mke a give up, aseme mume wangu haina haja, mimi nitajiangalia mwenyewe, lakini jukumu bado analo. Hufai mke mume lilale tu kinuka mke ukwambia kitoweo kikoa, si unazo pesa bal haifai, ni haramu, ni haramu mume kutukua pesa za mkewe, ni haramu kutukua pesa za mkewe bila ya ruhusa ya mke. Wala hawezi kumwambia si wewe wafanya kazi, afanya kazi nzake yeye, huyu amekuja kwako wewe kukutumikia wewe, mlishe kwa chako. Yeye kujitolea mke ni ana uwezo, ni haki yake, lakini wewe kumlazimisha huwezi, huwezi kumlazimisha. Lakini wazazi hawawezi kumlazimisha mtoto wao kuwalisha ikiwa wao wenyewe wanao uwezo. Wazazi wana uwezo, lishani katika pesa zenu. Wazazi wana uwezo, vaeni katika pesa zenu. Wazazi wana uwezo, kodisheni katika pesa zenu. Umeona sasa? Mbona huyu ni lazima hata kama ana uwezo? Mathalan, mimi nina milioni 50, mke wangu naye ana milioni 50. Je, mimi naweza kumlazimisha mke wangu kwamba wewe toa milioni 5 na mimi milioni 5 tununue nyumba? Ha? Toa wewe zako zote, mimi muhimu nizengele. Mke atakwambia mimi nataka nyumba niketi, lakini mimi nina milioni 50, mamangu ana milioni 50. Je, mamangu aweza kunilazimisha mimi nimnunulie nyumba? La, hawezi, hawezi kisharia, hawezi, sababu anao uwezo, anao uwezo. Hana uwezo, mimi nitamwangalia. Mimi ni jukumu langu kumlisha akiwa hawana uwezo, si kumlisha tu, mpaka kumuozesha mke. Mathalan, babako amekuja akakwambia, mwanangu, mimi nataka mke wa pili. Baba, we huyu mama nikulishiao mimi? Hunilishia, lakini sasa mimi mama hanitoshi, nataka ngoma ya pili, lazima nimuozeshe. Sharia lazima nimuozeshe, lakini sasa mimi sina uwezo. Baba niambie, bana, punguza majukumu sasa kule kwa mke wako, niozeshe mimi mke. La, sitopunguza. Ile ikiwa nafanya zaidi ya yatakiwayo, hapo masala mbali, lakini mimi napeleka cha wajibu. Baba hawezi kunilazimisha ikiwa mimi sina extra ya uwezo wa kuweza kumwozesha. Ninao uwezo, ahlan wa sahlan marhaba. Sina uwezo, hawezi kunilazimisha. Niambie bwana, mwanangu, badala ya kibarua mtana engeza na cha usiku, kwa sababu mimi nitaka kuoa. La baba, utanitia wazimu, utaoa peponi huko. Lakini mke, watoto ni jukumu la kwanza lako wewe. Tufahamuni, heshima ni kitu tofauti. Heshima kwa mama, hakuna anayestahiki katika wanadamu kupewa heshima kama mama. Lakini masala ya majukumu, mke kwa majukumu ni aula. Mke kumtibu ni juu yako wewe, mama ni juu ya baba. Baba hana uwezo, sasa wewe unao, huna masala mbali. Lakini mwanzo responsibility ya mama ni baba. Baba kwa wewe, si ndo alomuoa? Hana uwezo masala mbali. Lakini mke ni wewe uliomuoa, wazazi wake hawahusiki tena. Wazazi wa mke hawahusiki, hawana hata radhi. Angalia, hebu angaliani, Wewe kila alooa ule mke sasa hahitaji tena radhi za wazazi, hahitaji radhi za nani? Za mume. Kwani ule mke mamake si mama? Ule mke mamake si mama? Mke wangu mamake si mama? Lakini radhi zangu ni muhimu sasa kwa mke wangu kuliko radhi za mamake. Yaani mke wangu anambie mimi nitaka kwenda kuswali msikitini kila swala, mimi nimwambie si radhi uende, na mamake amwambie si radhi kama huendi msikitini. Atamsikiza nani? Ha? Amsikize nani? Mimi au mamake? Hakuna radhi za mama hapo? Mbona jamani tuwaoneana? Watu hawataki kufahamu. Lazima nisikize mimi mume. Iko wapi radhi ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na radhi ya wazee? Iko wapi hapo? Masala mbali jamani, lazima tufahamu. Hata mimi mamangu lao akanambia usimlishe mke wako. Kwa lipi? Sitaki tu umlishe. Na ukimlisha mimi si radhi. Mimi nitamlisha na wewe usiwe radhi. Mimi sitozipata hizo usiwe radhi. Si kila si radhi wa si radhi, nyingine si radhi, nyingine huwa ni maradhi. Kwa hiyo mke akishakuolewa, the whole responsibility anayoitukua ni mume. Kumwangalia, kumpa radhi ni mume. Mamangu mimi hawezi mimi nikimkataza mke wangu kumwambia toka, wewe toka, yeye huyo mumeo mpaka apate radhi zangu, wewe toka, na hakuna lolote. Akitoka analana, yeye analana na alompa ruhusa analana. Si ni mamangu? Kwa nini aingilie? Mamangu hana haki kwa mke wangu, hakuna. Mamangu haki yake hufika kwangu tu, kwa mke wangu haiwezi pita, huwezi kuiconvert tena ile haki kwamba mimi huyu alokuoa wewe mimi nkimavi kwangu, ahlan wa sahlan mamangu, mimi hata si kimavi, ni dunia hiyo, lakini ni mimi, si mke wangu. Hana haki ya kuingilia kwa mke wangu, kumpa ruhusa au kumkataza, ni mimi. Kwa nini we ni mimi? Kwa sababu mimi huyu mke amepewa majukumu makubwa kunisikiliza mimi, so mimi ndio nikawa ndio power, mimi ndio mwenye full power kwake yeye. Na hii full power nimepewa kwa sababu mimi nimetwekwa majukumu mingi, nihakikishe huyu mwana wa watu yuko safe. Kwa hiyo lazima hili tulifahamu vizuri. Limenitukulia wakati mwingi kwa sababu ni moja ambalo kwamba ni tatizo limeenea kwa jamii sasa hivi, tatizo kubwa sana. Waume hatufahamu majukumu yetu, wake hawayafahamu majukumu yao, wazazi hawayafahamu majukumu yao. Leo wazazi wengi waharibu ndoa za watoto wao. Nini? Ana nembo, ana ndio mwaita cheo, ana ausima lebo ya kuwa yeye waitwa nani? Mzazi. Basi aona yeye kila mahala afaa kuingia. Ule uzazi pia una limit, ule kuwa ni mzazi pia una limit. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niwamalizie, mume alikwenda kwenye vita, akamwambia mkewe, mke wangu si radhi utoke ndani ya hii nyumba. Mke wangu si radhi ukitoka ndani ya hii nyumba. Ha! Yule mume uko kwenye zita huko, babake akashikwa na ugonjwa. Ndugu yake tu baba na mama akaja kwa nduye wa kike akamwambia, babako taabani, twende ukafanye nini? Kamwangalie. Mke ajibu, mume wangu alinambia si radhi utoke, enda kumwangalia baba, ila hendi harusini huyo. Hawa wetu angekwambia mume akia yeke hiyo talaka, angike upande wa kulia na kushoto, tatu huku tatu huku, kama sikuiona huku nitaiona huku. Lakini angalia, amwambia mume wangu amenambia nini? Si radhi ufanye nini? Nitoke. Sasa suluhisho labda uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uniombe ruhusa. Ule bwana ule ndugu asimwambie achana na yeye bwana, pumbavu yeye, usitoke, kwani uenda kuteza yeye? Sio kumwangalia babako, babako tu. Amekuja paka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Ukhti yangu ameolewa, mumewe amekwenda kwenye jihadi, amemwambia haradhi akitoka na babake taabani, nimekuwa kumwombea ruhusa ende akamwangalie. Mtume swalla sallam akamwambia la, mwambie aketi hapo hapo. Mtume mzima ambaye kwamba sote tuko chini yake, lakini aheshimu instruction ya nani? Ya mume. Yule bwana yuarudi huku kumpa salamu, ndugu yake mwingine yuwaje amwambie baba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, twende basi ukamwajihi, si ndio itakuwajihi? Manake ukamwangalia ile last vision, mwaitaje last? Ha? Last respect, heshima ya mwisho. Amwambia rudi ukamwambia Mtume swalla sallam kwamba babangu amekufa, nataka kwenda kumpa last respect. Akieleza amwambia ni huyu huyu ambaye mume wake amekataza, amwambia siwezi kufungua amri ambayo kwamba aloiweka ni mume. Mtume swalla sallam asema yeye hawezi, lakini wazazi wa sasa wana power. Mtume ameshindwa, wewe mama, wewe baba, tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Mume humwambia mke wake sitaki fanye kadhaa, mamake mume huja, babake mume fanya, na hakuna lolote, hichi kipaka kisituingilie. Uyue Mtume swalla sallam aliheshimu amri ya mume. Mtume swalla sallam aliheshimu amri ya mume, na sisi tuheshimu. Basi ule binti wala hakuteta, baba akaenda akazikwa. Mumewe aliporudi akapewa habari, akaja mpaka kwa Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, si ungempa idhini? Akamwambia mpe bishara mke wako, Mwenyezi Mungu amemsamehe babake madhambi yake yote kwa taa yake, taa ya mke wako juu yako wewe. Ile taa kwa alikusikiliza, asitoke, asibabaike. Maana angekuwa mume gani, wala sina haja naye tena, amenikosesha hata kumzika babangu. Mwambie ile taa alokutii wewe haikupita bure, Mungu amemsamehe dhambi zake, dhambi za baba zote zimesamehewa kwa ile taa. Subhanallah. Lakini tuulize, ingekuwa leo we tena, hata si kufa wala si ugonjwa, harusi tu. Ambie kuna harusi sistangu, mtoto wa sistangu, hata mamako haswa huolewa, usende. Kuna zaidi wewe una mtoto wa sistako awe huolewa mamako, usende. Usende. Mume wako amekwambia hakuna kwenda, no way, na hakuna weza kukuruhusu. Mume akishakutoa amri, aya, shatoa amri. Mume hawezi kukataza mambo haya. Elimu, ima akuletee mume, akuletee mwalimu akusomeshe au akusomeshe yeye, ima akusomeshe yeye au akuletee mwalimu, lakini hawezi kukataza kusoma dini. La pili, riziki, ima akuletee riziki au utatoka uende ukatafute riziki. Kiwa hakuletee riziki, lazima utakufa na njaa. Jingine, kumeingia moto. So, hakuna ruhusa kutoka. Moto nitateketea, hakuna ruhusa kutoka. Moto umeingia, mafuriko, vita, bunduki ulia huingiliwa majumbani, natoke ende mahala ambako salama, au nyumba yataka kuanguka, hapo tatoka bila amri ya mume. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.